Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Yes bwana, story ambazo zinaendelea kukiki sana kwenye mitandao ya kijamii katika vyombo vya habari mbalimbali ni kuhusiana na Tuisila Kisinda ambaye huenda akatimuka kunako katika timu ya wananchi Young Africans. Lakini taarifa hizo zimetoka ikiwa baada ya kocha Ibenge kutaka kuhitaji saini yake kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, licha ya kwamba jana Yanga imewapa mkono wa kwaheri magolikipa wake wawili akiwemo Metacha Mnata, lakini pia bila kumsahau Faruku Shikaro Handsome Boy, watu wengi wanapenda kumuita hivyo. So kutokana na miaka miwili ambayo wameitumikia klabu hiyo, wameamua kuwapa mkono wa kwaheri na kuwatakia baraka zote kutokana na kile ambacho wamekifanya. Hivyo basi kutokana na hiyo story ambayo inaendelea kugonga vichwa sana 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 kwenye mitandao ya kijamii ni hii story ambayo inamhusu Tuisila Kisinda TK Master, kutokana na namna jinsi ambavyo amejaliwa uwezo wa kukimbia, lakini pia namna jinsi anavyo akiwa na mpira ball control, lakini bila kusahau movement zake, tumekuwa tukimuita TK Master kutokana na namna jinsi ambavyo amekuwa na ubunifu huo akiwa uwanjani. So kutokana na story hiyo ni kwamba Tuisila Kisinda huenda akatimuka kunako klabu ya wananchi na kutimukia huko nchini Morocco kama ilivyo kawaida. Lakini nikwambie tu kwamba kuna story ambazo zimekuwa zikiendelea sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Tuisila Kisinda huenda kunako katika klabu hiyo ambayo inatajwa kuwa huenda akaenda kuitumikia msimu ujao ambayo ipo chini ya Florent Ibenge. Lakini kutokana na story hiyo bwana, klabu ya Yanga imeanza kuvuna faida katika biashara ya soka mara baada ya klabu ya RS Berkane ya Morocco kuweka ofa nzuri kwa winga huyo wa klabu hiyo Tuisila Kisinda. Ikumbukwe tu kwamba bwana, mkataba baina ya Yanga na Tuisila unaelekea mwishoni, lakini pia ofa iliyowekwa kwa mchezaji ni kubwa, kwani atalipwa mara tano zaidi ya kile alichokuwa anakipata Yanga, huku pia akipata pesa ya usajili nzuri zaidi. Kama ilivyo kawaida, maisha ya wachezaji kwenye majukumu yao ni ya muda mfupi tu, huku wakihama kutoka timu moja kwenda nyingine. Lakini pia mwalimu wa Berkane ndio aliyemkuza Tuisila, naye si mwingine bali ni Florent Ibenge. Dili la Tuisila, Yanga itavuna zaidi ya dola 150,000 huku akipata ofa ya kwenye kuweka kambi nchini Morocco ambayo ni sehemu ya makubaliano ya dili hilo. Lakini nikwambie tu kwamba ukilinganisha na gharama ambazo Yanga walizitumia kumsajili Tuisila Kisinda na hiki kilichotokea, kama una jicho la mbali utagundua Yanga wamepiga bao moja safi sana, kwani kuendelea kumng'ang'ania mchezaji ni kumfungia milango na kumfanya baki sehemu akiwa hana furaha. Mwisho wa siku Yanga inatakiwa kutafuta mbadala sahihi wa Tuisila Kisinda ila kuhakikisha inakuwa na kikosi imara msimu ujao. Lakini mtu ambaye anatajwa kuwa kuja kumiliki ama kurithi mikoba yake basi atakuwa ni Morocco, mchezaji ambaye naye ni Mkongo ambaye alikuwa anachezea kunako katika klabu ya AS Vita. Kama ilivyo kawaida, Kongo imekuwa ni jicho la kipekee sana kwa upande wa Yanga kunyaka baadhi ya vipaji ambavyo imekuwa anafanya vizuri. Nazungumzia Mukoko Tonombe, lakini pia amewahi kufika Papa Ndama David Moringa, muda huo amewahi kufika kama nakumbuka Heritier Makambo Ibeneza ambaye amerudi tena akitokea kule kunako katika klabu ya Horoya ya nchini Guinea. Lakini kuambie tu kwamba mwisho wa siku Yanga inatakiwa kutafuta mbadala sahihi ambaye atakuwa ni msaada mkubwa sana. Lakini Tuisila ili kuhakikisha inakuwa na kikosi imara msimu ujao, Yanga inapaswa kuweka mbadala wa Tuisila Kisinda ambaye atakuwa na uwezo mkubwa zaidi na zaidi na zaidi ya Tuisila Kisinda. Hii ndiyo biashara ya soka bwana, na faida zake kwa hili Yanga na wapa tano kwa kuona mbali na kutengeneza faida ndani ya miaka miwili kwa mchezaji aliyenunuliwa si zaidi ya dola 50,000. Leo anakwenda kutengeneza zaidi ya dola 150,000 na mambo mengine mazuri kwa klabu basi yatakuja. Naiona kesho njema ya klabu ya Yanga endapo watafanikiwa kunasa dili hili. Lakini kuna picha ambazo zilizagaa siku ya hapo jana zikaonyesha kwamba Tuisila Kisinda tayari ameshatumiwa visa, yani ile tiketi ya kupaa kukwea pipa kwenda nchini Morocco kwenda kumalizana na Berkane, ambayo ni klabu ambayo anaisimamia, ipo chini ya kocha Florent Ibenge ambaye ametimuka kunako klabu ya AS Vita. Lakini kwambie tu kwamba hadi hivi sasa bwana, klabu ya Yanga kila msimu miwili mfululizo imekuwa ikivunja na kuachana na wachezaji zaidi ya 10. Tunakumbuka kila msimu wamekuwa wakihitaji kutengeneza kikosi, na msimu tunakumbuka msimu mwaka 2019 20 waliweza kuachana na baadhi ya wachezaji wengi sana akiwemo David Molinga ambaye tunakumbuka Isa Bigirimana, lakini bila kumsahau Patrick Sibomana, PS Machine Sadine, lakini bila kumsahau Maibin Kalengo, Juma Balinya, Papi Shishimbi, Bernard Morrison, Mustafa Selemani, Eric Kabamba, huyu ni Mzambia kutoka kule nchini Zambia. Lakini wa kimataifa walioondoka msimu wa mwaka 2020-21 yupo Faruku Shikalo, Lamine Moro, Tuisila Kisinda ambaye ndo tetesi zinaeleza hivyo, lakini Haruna Niyonzima, Kizimana, Fabregas, Carlos Protas Carlinhos naye ameondoka, lakini bila kumsahau Michael Sarpong, Fiston Abdulrazak na nakumbuka pia ametajwa yupo Saido Ntibazonkiza, ni mmoja wa wachezaji ambao wametimuka kunako klabu hiyo. Lakini muda huo Yanga wapo katika nafasi za kuweza kusainisha wachezaji ambao watakuwa na uwezo mkubwa. Nakumbuka jana wamemtambulisha mchezaji kama Khalid Aucho kutoka Uganda ambaye alikuwa anachezea kunako klabu ya kule nchini Misri. Baada ya mkataba wake kumalizika, basi akaamua kujiunga na timu ya wananchi Young Africans. Lakini nikwambie tu kwamba hiyo ndio story ambayo inamhusu Tuisila Kisinda. Kama Yanga watafanikiwa kuweza kumruhusu kuondoka kunako aende kunako klabu hiyo ya Berkane FC ya kule nchini Morocco ambayo ipo chini ya Florent Ibenge. Na hiyo ndiyo story ambayo inamhusu Tuisila Kisinda. Jina langu ni Almanus Masenga, lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram kama ilivyo kawaida tunia @Almanus. So mbaya. Bye bye.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.